Karibu Kifanga TV. Kifanga TV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. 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 Na huu ni mwendelezo wa series ya msitu wa Nyumbanitu na mapango ya Nyumbanitu, ikiwa ni sehemu ya 8. Niseme tu karibu sana ndani ya Kifanga TV, na kama ni mara ya kwanza unakutana na YouTube channel hii, naomba subscribe hapo chini, lakini pia kama tayari ulisha subscribe, basi usiache kuacha comment yako na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, ili familia iendelee kuongezeka zaidi, au vipi bana? Jana tulikusogeza na story kuhusiana na sehemu ambako kitajengwa chuo cha utamaduni na sanaa ambacho kitakuwa chini ya msitu wa Nyumbanitu, lakini pia wazee wa mila, wazee wa jadi nadhani watakuwa wanasimamia kila kitu kuhakikisha mambo yanaenda vizuri. Sasa bado tunaendelea na ile safari ya kuelekea katika mapango ya msitu wa Nyumbanitu, mara baada ya kuona sehemu ambayo chuo kitakaa na sehemu ambayo itakuwa ni sehemu ya maonyesho. Kuna safari kidogo ya kwenda kufika katika mapango ambapo tutapita katika daraja linaitwa daraja la Mungu. Hilo daraja la Mungu inasemekana Mungu alilitengeneza daraja hilo kwa makusudi kabisa ili wale ng'ombe wenye asili ya ukungu wasipate shida ya kuvuka mto ule kuelekea upande wa pili ambako ndiko kuna msitu wa Nyumbanitu. Hivyo usitoke, usiondoke, tulia hapo hapo, endelea kutazama Kifanga TV. Tumetoka katika sehemu ambazo inafanyika ibada na sasa hii ni safari ya kuelekea huko ambako kunaitwa Nyumbanitu kwenyewe, sasa pangoni. Huko ndiko ambako ng'ombe walikuwa wanatoka na kuelekea kwenye ule msitu, ndiko ambako tunaelekea kwa sasa kwenye pango. Mtazamaji wa Kifanga TV, endelea kukaa karibu nasi. Najua kuna mengi sana leo ambayo unatakiwa kuyafahamu kuhusiana na msitu wa Nyumbanitu. Hii ni safari ya kuelekea pangoni.
Ndio tunakwenda hivi. Hii ndio njia ya kwenda huko pangoni.
Sawa sawa. Tupo na wazee wetu, safari ikiwa ni kuelekea katika pango la msitu wa Nyumbanitu. Huko naambiwa ndiko ng'ombe walikuwa wanatokea. Kuna mambo mengi sana leo ambayo inabidi uyafahamu.
Nyumbani tu huko. Sasa tunaelekea kwenye pango. Ni hatari.
Azizi, kamera imemkataa. Amepita imekuwa giza.
Kamera.
Yaani mkifika huko hata kama mmevaa nguo zenu nyeupe hamwezi kuonekana.
Wapi huko kwenye pango eh?
Huko macho yote hapo.
Uonekani?
Yaani hata ukisimama hapa mnapoteana.
Sio katuacha huko.
Hamna, hawezi. Ndio asili, yani ndio ile asili ya neno.
Tukibaki huko si ndo tunakuwa kuku.
Hata uwe na nini haionekani.
Mimi mbona tayari Kulwa sikuoni. Kulwa. Kulwa. Wewe Kulwa. Mbona sikuoni?
Anasikia sauti tu.
Safari inaendelea, maana tunakaribia kwenye
Mzee amesema huku ukipiga kelele huonekani.
Tutishe. Naelewa.
Utakapokuja kugeuka kuku.
Aha, hapo ndo darajani.
Na hii daraja ya Mungu
Aise daraja. Ng'ombe alikuwa anavuka nini?
Hapa amejenga Mungu mwenyewe amejenga.
Daraja la Mungu liko wapi?
Daraja la Mungu. Hapa mahala hapa. Unaona mtumika gharama ya kujenga hapa.
hapo
Wale ng'ombe wale sana wanatoka pangoni kwenda msituni.
Kwamba maji.
Kwa maji yanapita hapa chini.
Yako chini hapa.
Haya, huyu shuhudia mwenyewe.
Tulikuwa tunavua samaki hapa. Tunavua samaki hapo. Daraja la Mungu. Tunaita kififiria kwa Kibena. Kififiria. Kwani mtu alijenga nani? Kwa hiyo maji yakijaa, mvua ikinyesha sana, yakijaa hapo yanapita hapa juu hapo.
Hiyo kwa Kilugha tunasema kififiria.
Sasa unasikia bwana? Wale ng'ombe waliosema mzee wanatoka pangoni kwenda msituni.
Just moment ya kuelezea, unaweza kusimama tu pale.
Walikuwa wanavuka daraja hili. Wakitokea hapa wanakwenda hapa. Hawaendi kule tuko pale. Wanakwenda hivi au wanaamba msituni kule. Masaa ya jioni wanatokea huko wanakuja wanavuka hapa, wanapanda tunakwenda msako hii.
Kwa hiyo walikuwa hawapiti huku, wanapita huku.
Hawapita.
Wanapita.
Sasa tunakwenda kwenye nani?
Sasa mtazamaji wa Kifanga TV, hapa tumefika mahali ambapo wanapaita daraja la Mungu. Ili daraja la Mungu kama unavyoona, haya maji yanatiririka hapa, lakini maajabu ni kwamba ukifika huku kuna mawe, lakini maji haya hapa yanapita chini na kuna daraja ambalo limejitengeneza kiasili. Wao wanasema ni daraja la Mungu ambalo lilitumika ng'ombe kuvuka na kuelekea katika msitu kule ambako tulikuwa wanafanyia matambiko, ibada nazungumzia.
Kwa Kibena kififiria.
Fififilia.
Kififiria hili daraja.
Hiki hili daraja linaitwa Kififilia. Sawa sawa.
Kwa ng'ombe wanatoka pangoni wanaenda msituni.
Kweli hiki ni kififiria.
Wewe fikiria.
Daraja la Mungu kama unavyoliona hivi. Safari inaendelea kuelekea katika mapango ya msitu wa Nyumbanitu. Mtazamaji, endelea kufuatilia, endelea kukaa karibu nasi, muhimu bando lako.